Mtazamaji wa Kasomo TV, karibu sana uweze kupata habari mbalimbali za kimichezo, kiburudani, kijamii na kisiasa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, uwe wa kwanza kupata taarifa kila baada zinapotoka. Yakiwa yamepita masaa kadhaa baada ya mwili wa aliyekuwa kada wa Chadema kwa upande wa mkoa wa Tanga, Ali Kibao, kupatikana katika fukwe za bahari kule Ununio. Rais Samia Suluhu ameweza kufunguka na aomboleza msiba wa kada Chadema, aagiza uchunguzi wa kina ufanyike haraka. Rais Samia Suluhu Hassan ametoa pole kwa viongozi wa Chadema na familia ya marehemu Ali Kibao juu ya msiba wa kiongozi huyo wa chama hicho. Rais Samia ametuma salamu hizo leo Jumapili Septemba 8, 2024 kupitia mitandao yake ya kijamii. Namnukuu: kwa masikitiko makubwa nimepokea taarifa ya mauaji ya kiongozi wa Chadema Bwana Mohamed Ali Kibao. Natoa pole kwa viongozi wa chama hicho, familia ya mzee Kibao, ndugu, jamaa na marafiki. Nimeagiza vyombo vya uchunguzi kuniletea taarifa ya kina kuhusu tukio hili baya kabisa na mengine ya namna hii haraka. Nchi yetu ni ya kidemokrasia na kila raia ana haki ya kuishi. Serikali ninayoiongoza haivumilii vitendo vya kikatili vya namna hii, ameandika Rais Samia. Kibao ambaye ni mjumbe wa sekretarieti ya Chadema anadaiwa jioni ya Septemba 6, 2024 maeneo ya Kibo Complex Tegeta jijini Dar es Salaam akiwa safarini kutoka Dar kuelekea Tanga na basi la Tashrif. Alishushwa kwenye basi hilo na kuchukuliwa na watu wasiojulikana majina yao wala walipotokea. Kwa upande wake, msemaji wa jeshi la polisi David Misime akizungumza amesema wanafuatilia tukio hilo na wameongeza nguvu kutoka makao makuu. Anasema jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi mkali na timu kutoka ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi makosa ya jinai imetumwa kuongeza nguvu ili kuhakikisha waliofanya mauaji hayo wanapatikana na kufikishwa mahakamani, amesema Misime. Kupitia tukio hilo, wapo watu mbalimbali maarufu ambao wameweza kufunguka kupitia mitandao yao. Meya wa zamani wa Ubungo Boniface Jacob maarufu Boni Yai, yeye amesema Ali Mohamed Kibao ameuawa. Mjumbe wa sekretarieti ya Chadema Taifa na msaidizi wa katibu mkuu amekutwa hospitali ya mkoa wa Kinondoni Mwananyamala katika chumba cha kuhifadhia maiti, mwili wake ukiwa umeharibiwa vibaya sana. Mwili wa Ali Mohamed Kibao ulikutwa umetupwa jana alfajiri maeneo ya Ununio jirani na viwanja vya NSSF ukiwa na majeraha makubwa sehemu za usoni kiasi ndugu zake walipata tabu kutambua kirahisi. Ali Mohamed Kibao alikamatwa na watu wanaodhaniwa kuwa ni askari wa jeshi la polisi eneo la Tegeta mbele ya jengo la Kibo Complex baada ya gari mbili za jeshi la polisi za Land Cruiser hadi top nyeupe kuzuia basi la Tashrif lenye namba T343 EES alilokuwa amepanda Ali Mohamed Kibao kutoka Dar kuelekea nyumbani kwao mkoani Tanga. Kwa bahati nzuri, wakati wote wa tukio likitendeka ndani ya gari palikuwa na askari wa jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani ambaye alikuwa kiti cha mbele kama abiria na alishuhudia tukio lote. Anatambulika kama Machiwa anayepatikana kwa namba hizo. Namba ya simu aliyokuwa anatumia Ali Mohamed Kibao ni hiyo. Mpaka wakati anatekwa na kwenda kuuawa pia ndio namba ambayo mara kadhaa walimteka walikuwa wakimpigia kuhakiki kama ni yeye. Kwa mujibu wa wenyeji wa Ununio ambao ni walima mchicha, wanasema jana asubuhi walitoa taarifa kwa jeshi la polisi baada ya kuona mwili wa mtu mzima mweupe mwenye asili ya Kiarabu ambaye baadaye jana jioni ndugu waliutambua kuwa ni mwili wa Ali Mohamed Kibao ukiwa na majeraha. Kabla ya umauti wake, Ali Mohamed Kibao aliwahi kuwa afisa jeshi la wananchi Tanzania JWTZ, akastaafu na kujiunga na CCM. Baadaye akachaguliwa kuwa katibu mwenezi wa CCM mkoa wa Tanga wakati wa Rais Kikwete na baadaye alijiunga Chadema. Baada ya mauaji haya ya mjumbe wa sekretarieti ya Chadema na msaidizi wa katibu mkuu, idadi ya viongozi wa Chadema waliotekwa inaongezeka. Wa kwanza ni Dionis Kipanya, wa pili Kombo Mbwana Twa, wa tatu Godwin Mlei, wa nne Deus Soka, watano ni Frenki Mbise. Huyo ni Boniface Jacob, yeye ameweza kusema hayo. Naye msanii wa kizazi kipya Roma, yeye ameandika, hii imeniumiza zaidi, ni kama moyo wangu umepata ganzi kwa kitendo alichofanyiwa huyu mzee wetu wa Tanga. Bado mtasimama kwenye majukwaa na kuwaambia wananchi wasiogope stori za kutekwa, ni drama tu. Bado mtasema sio kweli, ni watu wanajiteka tu wenyewe. Bado mtatupa mifano na majibu mepesi kuwa kesi mnazopokea ni za watu wamejificha kwa mawala tu au wanajiteka kupata ransom, au bado uchunguzi unaendelea. Sieti mnaumiza sana mioyo yetu, mnatuteka, mnatutesa, mnatuua. You can kill me but you won't kill what I'm standing for. Ununio ndio kumbukumbu iliyobaki. Nobody is safe. Rest in peace uncle. Na huyo ni Roma ambaye ameweza kuelezea kuhusu kifo cha Kibao. Wapo wengi ambao wameweza kutoa hisia tofauti tofauti kuhusiana na kifo cha kada wa Chadema Kibao, ni wengi sana. Endelea kuwa karibu na Kasomo TV.